Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wetu mtukufu, nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametumwa kwa walimwengu wote, kwa weusi, weupe, wekundu, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka na rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba wake na sisi ambao tumemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu na marafiki zetu wengine wa kibinadamu ambaye sio Waislamu, huu ni mwezi ambaye ni mwezi wa Disemba katika kalenda ya Gregorian calendar. Lakini katika miezi zinatofautiana kwa sababu sisi kama Waislamu tunaita mwezi wa 12 tunauita Dhulhijja. Ndio watu wanaenda Maka, wanaenda kuhiji na kutembelea ile nyumba ya Mwenyezi Mungu iko pale Kaaba. Na pia katika Wayahudi kalenda ile wanatumia mwezi wa 12 wanaita mwezi wa Adari. Na tofauti, kuna kalenda nyingi sana duniani watutumia. Chinese wako na yao, Persians wako na yao, watu wengi duniani wana kalenda zao. Na kuna wale wanasherehekea sikukuu zao tofauti na huu mwezi. Lakini leo mimi nataka nizungumzie mambo mawili hapa ambaye imesumbua watu wengi sana duniani, na watu hawataki kusoma, hawataki kufanya research. Ukikuta tu kitu kinafanyika tu na wewe unaendelea naye tu, kiwe kizuri kiwe kibaya, wewe unaendelea naye tu. Ni kama kwa mfano, unaweza toa mfano. Kwa mfano, ulizaliwa ukakuta baba yako ni mchawi. Je, na wewe utakuwa mchawi kama babako? Na hali Mungu amekupatia akili uweze kutafakari. Je, kama umezaliwa ukakuta baba yako alikuwa ni mwizi, na wewe utakuwa mwizi kama babako? Ama wewe utatumia akili zako zile Mungu alikupatia? Sasa kuna sikukuu ambazo juzi nimeongea kuhusiana na mambo ya Krismasi na nikaelezea vizuri sana. Krismasi haiko katika kitabu chochote duniani, kitabu cha dini. Wacha hata inaweza kuwa kama kwa gazeti ama vitu zingine, lakini kwa kitabu chochote duniani hamna. Haiko ndani ya Taurati, Zaburi, Injili na Korani, ambaye ni vitabu nne ambaye Mwenyezi Mungu aliteremsha duniani. Haiko. Kile tunapata katika kitabu cha Biblia tu ndio tunapata ya kwamba kuna mtu alitolewa gerezani. Ukisoma Yeremia 52 aya 31, kila mtu ako na kitabu, ako na simu, asome. Huo ndio mtu tu tunapata alitolewa hiyo tarehe 12, lakini si kuzaliwa kwa Nabii Isa. Na nimeelezea juzi, nikaeleza vizuri sana, kwa sababu Mariamu alipata mimba mwezi wa 6. Kama ni mwezi wa 6 kulingana na Biblia, basi Mariamu atazaa, Yesu atazaliwa March. Hii ya tarehe 25 ilitoka wapi? Ndio nataka hapo tukuje. Lakini leo juu niliongea juzi nikawacha ikiwa part 1, nitarudia part 2. Lakini leo siongee hiyo. Naongea kuhusiana na sikukuu ya tarehe 1 Januari. Hiyo sikukuu unasherehekea wewe. Je, umeshaifanya research ukajua hiyo sikukuu imetoka wapi ama ni nini? Kwanza, kusherehekea mwaka mpya haikuanza na Waroma. Kusherehekea mwaka mpya imeanza nchi ya zamani sana kule Babiloni, ama tunawaita the Babylonians, watu wa Babeli ndio walianza kusherehekea mwezi tarehe 1, na walikuwa na miezi yao, na miezi yao ilikuwa 12 na siku zao zilikuwa 30 katika hiyo mwezi 12. Miezi zote zilikuwa ni siku 30. Alafu wale walikuwa wanaitwa the Sumerians. Hawa wa Sumerians, watu wa kutoka nchi ya Iraq, ilikuwa ni 4000 BC. Miaka mingi sana huko mbele sana, mwanzo mwanzo kule. Hawa ndio watu wa kwanza kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Na sikukuu yao ilikuwa inaitwa Atiku. Na ilikuwa ni sikukuu iko na maajabu maajabu mengi sana, kwa sababu ikifika tarehe 1 katika miezi zao walikuwa wanaenda kama kiwanja, kama vile siku hizi dunia sasa watu wanaenda katika stadium wanasherehekea, kama kuna sherehe wanasherehekea, mfalme anakuja wa nchi, watu wanampa saluti, wanamfanyia nini hivyo. Sasa wale wa Sumerians, watu wa kutoka Iraq kule nchi ya Babeli kule, Walikuwa na sikukuu yao inaitwa Atiku, ilikuwa inasherekewa tarehe 1 katika miezi yao. Katika miezi yao. Mfalme alikuwa analetwa ndani ya kiwanja. Akishaletwa ndani ya kiwanja, anatolewa nguo zake za kifalme, anabaki na kagozi kadogo tu amejifunga hapa kiunoni. Alafu anakuwa ule ambaye ni katika dini yao, kwa sababu alikuwa ni mapagani. Huyu ule sasa kasisi, tuseme ni kama priest, yani kasisi wa dini yao, alikuwa anakuja na mshika masikio, anamburuta ndani ya kiwanja, yani kumvuta kwa masikio, anaburutwa ndani ya kiwanja. Akishalia ama atoe sauti. Walikuwa na watu wa kule Babylonians walikuwa na abudu mungu wao, walikuwa wanaitwa Marduk. Huyu mungu Marduk, huyu mfalme amedhalilishwa kwa kiwanja, ametolewa nguo zote, anazungushwa kiwanjani kama ameburutwa. Akilia sauti, akitoa sauti, basi watu wote wanakubali, wanasema mungu wao Marduk amekubali maombi yake, kwa hivyo ataendelea na utawala mwaka ujao. Hapo ndivyo ilianza pale katika nchi ya Babeli. Kwa hivyo ilikuwa ni historia ambayo iko na vituko. Sasa imekaa hivyo, watu kutoka upande ya Rome na watu kutoka upande ya Persians na Egyptians wakachukua ile desturi ya miezi 12. Wa Egypt walikuwa na kalenda yao ilikuwa na miezi 12 pia. Na watu kutoka Persia, ambayo ndio Irani ya sasa, pia wakachukua zile desturi ambazo zilikuwa inafanywa na wapagani kule Babylonians, watu wa Rome nao waka adopt kalenda yao tofauti na hiyo. Na kalenda ya kwanza katika nchi ya katika utawala wa Kirumi iliweza kufanywa katika century ya kwanza 738 AD BC. Ndio ilianza kalenda ya kwanza, ilikuwa ni AD, watu wanasema Anno Domini. Ilianzishwa na Romulus na ndugu yake Remus, kwa sababu inasemekana hawa vijana wawili ndio wametengeneza ile town ya Rome. Hii town ya Rome Italy ilitengenezwa na mandugu wawili, Romulus na ndugu yake Remus. Na Romulus, kalenda ya kwanza katika utawala wa Kirumi, kwa sababu walikuwa wamechukua Europe yote, ndio walikuwa wanatawala, na wakakuja mpaka wakakuja kutawala upande wa Middle East baadaye. Romulus ndio alitengeneza kalenda ya kwanza. Kalenda yake ilikuwa na miezi 10. Mwezi wa kwanza ulikuwa ni kuanzia March mpaka Disemba katika kalenda ya kwanza ya Kirumi. Na ilikuwa masiku yake ni tofauti, ilikuwa ni 304 days ndio kalenda ya kwanza ilikuwa. Baada ya kukaa na miaka kuendelea, akaja mfalme wa pili katika nchi ya Kiroma ambaye alikuwa anaitwa Numa Pompilius. Numa Pompilius ndio the second king of Rome. Kwa sababu miezi ya Kiroma nimekueleza haikuwa na Januari na Februari. Haizikuwa. Walikuwa wanasherehekea mwezi wa March 1 ndio walikuwa wanafanya hiyo sherehe ya mwaka mpya, wanasema ni mwaka mpya. Sasa alipokuja Numa Pompilius akaongeza Januari na Februari. Kwa nini ameongeza huu Numa Pompilius kutoka hii miezi 10 akaongeza 2 ambayo haikukuwako? Januari alikuwa ni mungu. Alikuwa ni mungu wa kipagani wa Roman Empire. Huyu mungu alikuwa anaitwa Janus. Hakuwa anaitwa Januari. Hii ni majina inaenda ikibadilika ikibadilishwa. Alikuwa anaitwa Janus. Janus ni mungu ambaye mungu wa Warumi wa mwanzo na mwisho. Na amechorwa katika, ukiangalia katika statue yake, amechorwa ako na uso mbili. Uso mmoja umeangalia mbele na uso mwingine umeangalia nyuma. Yaani huyu uso umeangalia mbele, unaangalia yale mambo inayokuja, na ile uso umeangalia nyuma, umeangalia ile mambo ambayo imeshapita. Huyu mungu Janus, Warumi waliadopt kwa sababu imewekwa miezi 12 na ule mfalme Numa Pompilius amefanya katika nchi ya Rome, iwe na mwezi wao ni miezi 12. Sasa walipokaa, alipokuja anaitwa mfalme anaitwa Julius Caesar, ambaye anasemekana ni the first emperor katika Rome, kwa sababu wale wengine walikuwa making, huyu akawa emperor. Na huyu Julius Caesar ndio mtu wa kwanza kuamrisha tarehe hii moja watu wanasherehekea leo. Sherehe gani? Kuadhimisha mungu Janus, mungu ambaye ni mungu wa kipagani wa nchi ya Roma. Ila watu sisi tumekuja duniani hatutaki kuangalia vitu kama hizi. Mtu anasema New Year, New Year hii unajua imetoka wapi? What's the origin of this new year? Uko watu wengi mko na simu, mko na smartphone. Why don't you kwa nini hata usiingie kwa simu kidogo hata uangalie hii the origin of new year ilitoka wapi? Ni nini hii tunasherekeaga? Kwa sababu haiko katika kitabu yoyote. New Year, nimesema Christmas na New Year katika kitabu yote ya dini haiko hizo vitabu. Hakuna kitabu yoyote kwanza inahusiana na dini ambayo hizo holiday utapata. Hizo holiday mbili. Ilikuwa ni holiday za kipagani, ikakuja ikaletewa watu katika dini zao na watu wakaadopt wakaendelea naye mpaka wa leo. Kwanza nimekueleza ya kwamba Janus ni mungu wa Kirumi ambaye ni mungu wa Roma, alikuwa ni mungu wa Roma wa mwanzo na mwisho. Na alikuwa anaadhimishwa hiyo tarehe moja ya mwaka anaadhimishwa. Na wakati alikuwa anaadhimishwa ilikuwa wakati hiyo hakuna walikuwa wanafunga, yani Warumi walikuwa wanafunga, yani njera, watu walikuwa hakuna kushikwa na mtu. Inasemekana ni sherehe ya kustarehe na kila aina, kunywa pombe, kufanya wanasa na vitu zingine. Ndio Warumi walikuwa wanafanya. Mwezi wa pili ambao unaitwa April, February. Februari huyu naye alikuwa Waroma wanahesabu ni mwezi wa pili. Kwa sababu kwanza mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa nne, kwa sababu walikuwa na kalenda yao ya Waroma ilikuwa na miezi 10. Ikaongezwa Januari na Februari ikakuja miezi 12. Ilikuwa inatokana na jina Februari, jina la Kilatini inaitwa Februa. Februa ni wakati, Kilatini inasema ni wakati maua inapotoa ile, inachimbuka ile, unaona maua wakati inamea, inachimbuka ile cover yake hapa juu, alafu maua inatoka. Lakini Wagiriki ni mungu wa Wagiriki kwao alikuwa ni mungu, alikuwa anaitwa Aphrodite, mungu wa mapenzi na urembo. Alikuwa ni mungu wa mapenzi na urembo kwa Wagiriki. Twende mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ni Roman god of war, ni mungu wa Kirumi wa vita. Mwezi wa tatu ndio Warumi, ametokana na ile sayari inaitwa Mars. Ndio naona hata nyota zote, nyota hata katika vitabu tunasoma katika shule imeandikwa Mars, Jupiter, Venus. Hizo zote ni miungu za Kirumi. Na ndio nikasema Warumi mpaka sasa wanatawala dunia. Kalenda yao ndio popular katika dunia. Kwa hivyo miungu yao tunazidi kuitumia mpaka sasa. Huyu March ametokana na Mars. Sayari inaitwa Mars, na huyu ni mungu wa Kirumi, mungu wa vita. Mwezi wa tatu ndio Warumi walikuwa wanajitayarisha kwenda kupigana. Kwa sababu wanasema saa hiyo hakuna baridi sana, winter imekwisha kwisha, sasa ndio wakati wa kujitayarisha kwenda kupigana. Twende mwezi wa nne ambayo unaitwa Aprili, alafu wakaita April. Unaona walibadilisha wakaita April. Yaani sound zile miungu wakabadilisha kidogo tu. Unaona Januari baada ya kuitwa Janus. Kwa sababu Janus utasearch uangalie hii Janus ni nini. Wakaona wacha tujibadilishe kidogo tuite Januari, ndio watu wasijue huu ni Mungu ule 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 Mungu ambaye alikuwa anaadhimishwa tarehe 1 Januari. Sasa Aprili mwezi wa 4 ambaye ni mwezi wa 4, wanasema hiyo mwezi wa 4 ni mambo mengine tena tofauti. Mwezi wa 4 wanasema huyu naye mwezi wa 4 ilikuwa ni wakati huyu matawi ya miti inapofunguka ama matawi ya miti inapofunguka. Mwezi wa tano. Mwezi wa tano ni mungu wa kike wa Kiroma, alikuwa anaitwa Maia, si Me. Nakwambia wamejaribu kuchezea watu karata hii duniani, watu wamechezewa karata hawana habari. Imetokana na jina Mai. Mai ni mungu wa kike, alikuwa ni mungu wa kike wa Kirumi, mungu wa agriculture ama mungu wa ukulima. Ndio watu walikuwa wanapanda wakati huo wakiadhimisha mungu wao, inaitwa Mai, wakaita Mei. Twende kwa mwezi wa sita. Mwezi wa sita imetokana na jina la Kilatini Juno. Juno alikuwa pia ni mungu wa kike, goddess wa Kiroma, mungu wa ndoa na kuangalia maslahi ya wanawake.
Kufikia mpaka hapo naona hapa kuna miungu ngapi? Kuna Mungu ambaye Janus, kuna Mungu ambaye ni Mars ambaye ni mwezi wa tatu, na kuna Mungu ambaye ni Maia ambaye ni Mei, na kuna Mungu mwingine wa kike ambaye ni Juno, ambaye walibadilisha kidogo wakaita June, ili isitamke ile majina isilingiane na ile miungu zao, watu wasijue ni kitu gani kinaendelea. Mwezi wa saba, Julius Caesar, huu emperor wa kwanza huyu, aliweza kujipatia hiyo mwezi ikaitwa Julai. Hakutaka kuita Julius Caesar month, lakini ilikuwa inaitwa Julius Caesar month, yaani mwezi wa Julius, lakini wakaita Julai, wakabadilisha kidogo tu, watu tu wasijue tu. August, huu ni nephew wa Caesar, naye akajipatia mwezi wake ukaitwa August. Hii ni mwezi wa 8 ambao unaitwa August. Ni jina la emperor ambaye alikuwa anaitwa Augustus Caesar, na yule mwingine anaitwa Julius Caesar akapewa Julai, na huu August kwa sababu ndio jina yake. Mwezi wa 9 inaitwa September. September watu wengi kama hawajui, September ilikuwa inahesabiwa na ile miezi 10 ya Kiroma. Walikuwa wanaanza mwezi wa March, wanaenda April, kwa sababu walikuwa na miezi 10. Walikuwa wanaenda March ya kwanza, wanaenda hiyo April, wanaenda May, June, alafu July, August. Ikabaki miezi 4 ndio ifike 10, kwa sababu hapo tunatumia kalenda ya miezi 12. Sasa hii September ilikuwa ni 7. Hii September inatokana na jina September, na lugha ya Kilatini ni 7. Oktoba imetokana na jina Oktoba, wakaita Oktoba, wakajibadilisha tu kidogo tu. Hii naye inakuja ni mwezi wa 8, ni 8, na hii Novemba ni 9 katika lugha ya Kilatini, na Desemba ni 10. Ndio naona ikaingia miezi 10. Kwa hivyo kufikia hapo nafikiri umeshaelewa kwamba hizi wa Roma kwanza walikuwa wanatumia miezi 10, na ndio ikapatikana September, September, Oktoba, Novemba na Desemba. Inakuja 7, 8, 9, 10, kwa sababu Warumi walikuwa wanatumia miezi 10. Baada ya Numa Pompilius kuongeza Januari na Februari, ikakuja ni miezi 12. Kwa hivyo kusherehekea tarehe 1 Januari unasherehekea Mungu wa Kirumi Janus. Kuna verse moja nilisoma katika Biblia ya Wakristo inasema hivi, kwa sababu sisi Waislamu hiyo mtego hatujaingia. Waislamu katika ulimwengu mzima hawasherehekei, hata si Waislamu peke yake, hata watu wengi katika nchi zingine hawasherehekei hiyo sikukuu, kwa sababu sio sikukuu, wanasema si sikukuu yao. Mwaka mpya kama Chinese wanatengeneza yao, ukienda huko pande ya Persians wana yao, ukienda pande nyingi katika dunia wana holiday tofauti tofauti. Orthodox hawasherehekei New Year hizi, wanasherehekea kuanzia mwezi wa pili namna hiyo, kwa sababu waliona ni hii sikukuu hii ni Mungu alikuwa anasherehekewa, wakajiondoa. Especially ma Orthodox wengi mwezi wa pili. Hata ukienda Ethiopia hapa nchi jirani, holiday yao, New Year yao ni mwezi wa pili. Wengi wao wanasherehekea mwezi wa pili kwa sababu waliangalia kaona kumbe tunasherehekea Mungu wa Warumi, ndio hii, wakawacha. Kwa hivyo hizi sikukuu ukisoma katika kitabu cha Biblia niliona juzi, inasema katika kitabu cha Mhubiri 1:9 inasema hivi, yaliyokuwako ndio itakayokuwako na yaliyofanyika zamani ndio itakayofanyika, wala hakuna kitu kipya chini ya hii jua. There is nothing new in this world. Kwa hivyo kusema new year hakuna Mungu kitabu kama cha Kristo kinakataa, na sio Waislamu hatusherekei hiyo mtego. Sisi Waislamu duniani hatujaingia hiyo mtego ambayo tulitegewa na Warumi, tuingie pale tusherekee Mungu wao, hakuna kabisa. Kwa hivyo jaribu ufanye research, jaribu ukae chini, jaribu kutafuta vitabu, jaribu chukua simu yako, jaribu uangalie hii holiday tunaenda kuabudu tarehe 1, tunasherehekea nani? Kwa nini uhangaike? Ununue nguo mpya, utengeneze sherehe, kumbe ni Mungu wa Warumi. Warumi ndio wanafurahi katika dunia kwa sababu mambo yao ya zamani ile walitoa kule upagani mpaka saa hii imejaa kwa watu.
Na ndio naona watu wanaenda wakichanjaruka saa hizi wakiwacha. Kwa hivyo hiyo ni part 1 ambayo nimeongea kuhusiana na mwezi, lakini kama unaenda kusherehekea tarehe 1 Januari, kwa mujibu ya historia unasherehekea Mungu Janus, na iko katika kila kitu. Chukua simu yako angalia, utaiona walikuwa wanasherehekea Mungu Janus, lakini haihusiani na kitu yoyote duniani. Si mambo ya dini, ni mambo ambayo ilipangwa tukaletewa na sisi tukapangika na tukapangwa kweli kweli. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.